Bana, tayari wasanii wamefika, namuona Whozu, TID, Mbosso, dadangu Shilole, Lava Lava, Lil Ommy, Dulla Makabila na listi ya wasanii wote kwa ajili ya kutoa burudani Mbeya siku ya kesho. So tayari wasanii wamewasili hapa na kama ambavyo unaona Gigi yule pale, Shilole dada yangu, lakini kakaangu Mbosso, Whozu na wengine wengi tayari wameshafika hapa na tapiga nao pia story mbili tatu kuona ilikuwaje. Mbosso, vipi mzee wangu?
Vipi baba?
Kama kawa, pole na safari.
Kama kaa. Asante bro.
Ilikuwaje?
Poa kabisa. Unaona tupo yani mukide yani safi kabisa.
Mara ya kwanza kufika Mbeya ni mara nyingi. Umejiandaje kwa show?
Nikisema nimejiandaa peke yangu sina, nitakuwa muongo. Tumejiandaa vizuri kama unavyoona watu wana mibegi kama yote. Na safari nyingine nafikiri itakuwa juu kwa juu. Hamna, nimejiandaa vizuri kwa ajili ya show ya na watu wa Mbeya kama kawaida unavyojua tumekuja kuwasha. Kusupport Wasafi Media, tumewasha tour. So tupo hapa kwa ajili ya Wasafi Media. Tuko Mbeya bwana, Mbeya tuko town hapa. Yaani kama nina wengi la usingizi lakini niko vizuri. Tupo tumefika na tupo tayari kwa ajili yenu Mbeya City.
Whozu, pole na safari bana, pole na safari. Tulia. Vipi mzee?
Eh bwana, inakuwaje?
Kama kawa.
Fresh?
Umekuwa na biashara tofauti, umekuwa ukifanya muziki, nakupa ugumu kidogo wewe kuweza ku maintain kwenye muziki.
Hapana. Huwa najaribu kujigawa kote kote kwenye biashara ya nguo na kwenye biashara pia ya mziki. Zote ni biashara na mimi ni mfanya biashara. So nao nipo kwenye biashara ya mziki.
So mara ya kwanza kwa Mbeya, una nini cha kuambia na Mbeya umeshatua sasa hivi hapa? Wana nini cha kukisubiri kwa Whozu?
Kwa mwaka huu nafikiri si ni mara ya kwanza. Sijaja Mbeya sana mimi. Nafikiri nina kitu kikubwa sana nimejiandaa kwa ajili yao na wajue mimi nawapenda na mimi ni chali wao, au sio bana? Kwa hiyo tukutane kwenye kwa hiyo tukutane bwana Dingo yuko Mbeya, au sio bana?
Mtoto wa Moshi Mbeya. Hebu ambia mtoto wa Moshi yuko Mbeya.
Tukutane kwenye kuwasha kesho. As you know, Dingo ni Dingo tu. Mnamjua Dingo nyinyi? Alafu mshtuke.
Sawa, Gigi pia na Lava Lava tunawaona hapa wameweza kufika. Lava, hongereni bana. Ngoma kali sana. Okay, so Makabila, pole na safari bwana. Uko poa?
Niko poa mwanangu.
Vipi?
Nganga mzee.
Mbeya kwa mara nyingine tena.
Bwana tumeingia bwana hapa unajua. La noma sana pakali pazuri huku Mbeya wana pepo mzuri nini.
Kibaridi
Bebe ni nyingi Mbeya naijua vizuri. Kwa hiyo baridi ndio niko nafanya booking hapa kidogo.
vipi mzee wangu?
Sitaki nipate shida ya.
Tuko vizuri. Okay, sawa. Hii sio mara yako ya kwanza kuja Mbeya. Umejiandaje? Umejipanga vipi na show yako siku ya kesho?
Yangu mimi sijiandaa, hii ndio kazi niliochagua mwanangu. Yaani ndio kazi niliochagua. Na kusema kujiandaa ni kama vile nenda kufanya labda kwamba na kitu kigumu sana cha kufanya, no. Mimi muziki sema maisha yangu. Umeona, na swala zima la kuondoka na kijiji ni sehemu maisha yangu pia. Mpaka ni mipango, ina maana kwamba wana Mbeya wananihitaji. Kwa hiyo wana Mbeya wataruka tu mwanzo mwisho.
Sawa, mbali na show ulioandaa, kuna kingine chochote labda kuonana na mashabiki zako wewe personally ambao mmekuwa mkikutana tu kwenye mitandao na nini?
Kikubwa tumefika Mbeya, kila kitu kita happen automatically. Kwa hiyo tusubiri tu mwanangu, tuko Mbeya hapa, tutakutana na watu wetu, tutaenjoy, tutapiga nao picha, tutafurahi, tutaenda baadhi ya sehemu kutembea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kikubwa kwamba tupo Mbeya, tumefurahi, tupo Mbeya, wana Mbeya waliokuwa wanatusubiri, tumeshafika. Kwa hiyo tutakutana kiwanjani.
Vipi safari ya angani ilikuwaje kidogo?
Safari angani ndugu yangu mimi nililala, sielewi chochote maana nilikuwa nimelala nena.
Rayvanny huyo hapo anapanda, Dulla Makabila yuko ndani, so let's go.
Tayari.
Naona umefika nyumbani kwa mara nyingine mara baada ya show kubwa ya Homecoming. Hii ni mara nyingine kwenye Tumewasha Tour. Maandalizi yamekuwaje? Kwa sababu nyumbani na watu wanaamini show ya Rayvanny itakuwa ya kitofauti na vitu vingine.
Kiukweli mimi ninapokuja Mbeya huwaga najisikia raha sana. Najisikia furaha sana kwa sababu nakuwa narudi nyumbani, so inakuwa inanikumbusha vitu vingi sana. Unajua sometimes ni vizuri uone sehemu ulipotokea ili ujue position uliopo. Hapo utakuwa na heshima na utaongeza bidii.
Yani inakupa picture nzuri ya kwamba uko sehemu gani. So mimi kuwepo hapa inakuwaga ni sehemu ambayo kama inani remind mimi niko sehemu gani, what I supposed to do, nini nifanye. Lakini speaking about show, mimi nikija Mbeya, it's vibe yani. Yani nikija Mbeya ni vibe, nikija Mbeya watu wana enjoy, so me I'm ready for them.
Inakukumbusha nini mara mwisho umeondoka hapa? Wanasema uliacha kama janga, uwanja ulijaa, uwanja majani yaliharibika na nini. Hebu zungumza kidogo kuhusiana na ile moment na sasa hivi pia.
Kwanza niseme niombe msamaha kwa viongozi wa uwanja kwa sababu mapenzi yalikuwa ni mengi. Ndo mpaka saizi hatuwezi tena kufanya show uwanjani. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya kwenye viwanja vya TIA. So hiyo ni love ya mashabiki kwa sababu kitu hichi mimi ndo nilikuwa nataka kukiona, wasanii tofauti tofauti wanakuja kwenye mkoa wangu ku perform, kuwapa burudani watu wa Mbeya, kwa sababu ilikuwa inaonekana kama Mbeya ni sehemu ambayo sio ya burudani. Kama miaka 3 watu hawakuja kuna nili kufanya show. So ile mimi ilikuwa inaniumiza kwamba natokea Mbeya alafu siwezi kuhimiza, siwezi kuambia watu kwamba bana, ile ni sehemu watu wanapenda burudani, ni sehemu nzuri ya kwenda. So ilitakiwa nionyeshe mfano. That's why nikafanya homecoming na kila mtu akaona ile mwitikio ulivyokuwa. Na baadaye ile watu wengi walikuwa wananicheck kama yao hiyo nzuri sana. Ndio unaona kwamba matamasha mengine yanakuja sana. Lakini speaking about Wasafi kuja hapa, nilikuwa naongea na CEO Platnumz kwamba bana, Mbeya watu wana love ya kutosha. Yeye mwenyewe alikuwa kama anasema da hapana, si da. Kweli leo una uhakika? Nikasema ya twende uone. Na nilikuja naye mwenyewe akasema Mbeya, yani kuanzia sasa. Na hata ukiangalia frequency, Mbeya ilikuwa sehemu kama ya pili kama sikosei, ya pili ya tatu.
Baada ya kuja kwenye kampeni ikazinduliwa pale pale.
Yes, ikazinduliwa pale pale. So unaweza kuona ni love ya kutosha. Kwa hiyo nishukuru uongozi wa Wasafi, Diamond Platnumz, au Sobana. Nishukuru wasanii wote pia ambao wamekuja kushow love. Na wakaribisha Mbeya waje waone vibe la Green City, yeah.
Mbali na wewe kuja kufanya show, huku ni nyumbani pia. Kuna activity panga kuifanya. Huu ni mwisho wa mwaka pia.
Of course, when I'm home, niko nyumbani, so speaking about activities, mi nafanyaga vitu vingi nikiwa Mbeya, so lakini most of them sidhani nakuwa ni vitu ambavyo nataka sana niviseme au kila mtu aone. So of course nitakuwa nafanya vitu vya kuonekana vitaonekana, visivyoonekana vitaonekana. So that's what it is.
Juzi kati hapa maneno yalikuwa ni mengi sana baada ya kuposti unamsaidia mtu. Hii itampunguza Rayvanny kusaidia na kuonyesha kwamba anatoa msaada.
Never, never. Ile ilikuwa automatically kwa sababu ilikuwa iko katikati ya show, afu kulikuwa kuna waandishi wa habari wengi, so haikuwa eti kwamba eti tuende na kamera ukatani shoot. Afu sikujua mimi kama nitamkuta yule mtu pale. Kwa ilitokea tu nikamuona, afu ikatokea pale, mimi mwenyewe sikuwaza hata kama eti kuna kundi la watu wanaona. Kwa sio makosa kufanya kitu ambacho ni kizuri, kwa hata kama watu wakikiona, sema ni mbaya watu wanaokuchukulia kwenye engo ya kwamba ulikuwa unajisifia au kila ukimsaidia unataka watu wakuone, lakini haikuwa hivyo ya.
Nikupongeze bana, streams zaidi ya milioni 15 Boomplay na kuwa msanii wa kwanza East Africa kufanya hivyo sio kitu kidogo Rayvanny. Zungumza kidogo kuhusiana na hii.
Kwanza mi niseme nashukuru sana mashabiki zangu. Nashukuru sana mashabiki zangu kwa love wanaonionyesha. Vitu vyote vinavyofanyika ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, wote tunajua hicho. Ila mapenzi wanaonyesha mashabiki zangu ni kitu kikubwa sana, kwa sababu wasanii tuko wengi sana na wengine ni wakubwa wanafanya vizuri. Kuwa wewe pekee ambaye umepata streams wengi kuliko wasanii wote sio kitu kidogo. Na ukiangalia kuna ambao walitoka nyuma yako, ambao watu wenye nyimbo, wengine wana nyimbo nyingi zaidi yako. So sio kitu kidogo kuwa na streams nyingi kuwapita watu wote. Sio kwamba eti mimi ndio naimba sana kuliko watu wengine. No, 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 no. Ni love ya mashabiki. Lakini pia respect kwa wale watu ambao wametangulia. That's the key. Ukimuona kama TID, ukimuona kama Baba Levo, the way una respect wale unapata blessings. Au sio? So ukijiona wewe ndo on top of everything, hata vitu vingine vinakuwa viendi. That's why mimi sipendi sana kuji proud au kuonekana nionekane niko front. No, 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 no. Mimi napenda nifanye on my way. Hizo blessings zingine zinakuja tu. Wewe unabidi ufocus na sehemu ambayo, kwa mfano wewe hapo ukifocus na kuwa Media ambayo inafanya kazi, inachukua habari on point. Hautaki kushindana na mtu, sijui na sisi tunataka mic yetu tuiweke rangi kama fulani, na sisi wenyewe tupinduke hivi. Sikiza, na mimi ngoja nianze kuwauliza watu maswali ya hivi. No, hauwezi kupenetrate kama unataka ufanye ili ushindane na mtu. Do your way, utajikuta huko mbele bila kujua. Yeah, so mimi waga nawaza mziki wangu nifanyaje. Nataka nifanye mziki wa aina hii, nataka niimbe na msanii huyu, nataka nifanye kitu hiki. Akili yangu haipo sasa leo nataka nifanye tukio hili, sijui nionekane kama hiyo. No, no, no. So hivyo kwa focus na njia yako, unaweza ukajikuta uko mbali. Unakumbuka ile story ya sungura na Kobe. Kobe alikuwa anatembea kwenye spidi yake, lakini sungura ana spidi kuliko Kobe na alikimbia akaona kabisa, bana mwacha kwani msubiri. Anakuja kuamka akapitwa. So yes, ile ni ina siri kubwa sana. Sometimes it's not good kuwaonyesha watu unaweza. So you have to do your way. God is good, man. Welcome Mbeya City. Bless.
Kwanza.
Asante.
So mara ya kwanza Shilole kuwa Mbeya. Umejipanga vipi na show ya Tumewasha tour ambayo itafanyika kesho?
Nimejipanga vizuri, always nafanyaga vizuri na ukizingatia na muda mrefu sikuja Mbeya kwa ajili ya performance kubwa kubwa kama hizi. So nategemea kufanya kitu kizuri zaidi. Yeah.
Nilikuwa na Baba Levo na kama tuliona uliongozana na Shishi Gang, moja kati ya msanii wako Ronze na
Tuko Shishi Gang full. Yeah.
mziki wa Ronze kidogo, uzungumzie kidogo sababu ni moja kati ya wasanii ambao ulimtambulisha kwenye jukwaa la Tumewasha Tour.
Ronze ni msanii wangu ambaye tumemsaini Shishi Gang. Anafanya vizuri kama hii nyimbo yake mpya. Yani inafanya vizuri zaidi, mapokeo yake nimeona yamekuwa mazuri, hata ulivyoona kwenye performance watu walikapokea vizuri. Yani nikaona kiasi kwamba yes, kuna kitu ambacho nakifanya na watu wanakiona. Kwa hivyo tuendelee kumsupport dogo aweze naye kutoboa. Yeah.
Ongea na wakazi wa Mbeya, wanasubiri burudani kubwa sana kutoka kwa dada mkubwa Shilole.
Kwa kweli wakazi wa Mbeya nawapenda, nategemea kesho pale katika viwanja vya TIA nitaua tu sana. Najua mnanipenda sana jamani, I know it. And me, I love you so much guys. Kwa hiyo tumfike kwa wingi, mfike mapema kuzingatia show yenyewe ni bure. So karibu uje kuona unayempenda. Mimi nakuja kuwapenda nyinyi. Kwa hiyo waje na wenyewe. Yes. Thank you so much. My name is Shishi Baby. Welcome to TIAA Mbeya.
Sawa, Gigi, Mama Myra, vipi mamangu? Uko poa?
Poa ndugu yangu.
Pole na safari.
Nashukuru Mungu.
Ya ndege haichoshi wanasema.
Ah, kila hatua dua. Safari ni safari tu.
Sawa, umetua Mbeya na ni kwa mara nyingine tena tena na tena. Maandalizi ya show yalikuwaje? Sababu comments zilikuwa nyingi sana kama uliua sana.
Mimi naomba hisi SamMisago nifanyie interview tena nikimaliza show. Yeah, afu niambie haya ndo maandalizi. Mimi nachokijua naenda kufanya show na wasanii wakubwa, so I have to prove, to improve or to prove other people wrong. Kuaminisha hata walonizidi kina dada zangu Shilole, labda wasanii wengine walonizidi vitu vingi, kuaminisha uko serious. Unajua mimi ndo msanii ambaye naonekana labda siko serious, so this time I'm really serious and I am serious.
Yeah, I can see.
Yes.
Sawa. Zungumza kidogo kuhusiana na wewe kutrend na kivazi chako, watu kusema Gigi amevaa kigodoro bana, sio na nini.
Si wameona ile clip ambayo anacheza na Lava Lava, wameona kuna godoro pale au comfy au kuna godoro zizima. Mimi sivai godoro, mimi na shepu yangu, afu mimi nanenepa na kupungua, nanenepa napungua, nanenepa napungua, inategemea na ugali wangu. Nikiwa sina hela napungua, nikiwa na hela nanenepa. Kwa hiyo wewe, mimi maisha yangu asikusuffocate, maisha yangu asikusuffocate ukachanganyikiwa.
Ukachanganyikiwa.
Mimi mwenyewe sielewi kwa nini nanenepa napungua, nanenepa napungua. Wewe unajisuffocate kwa nini na maisha yangu? Kigodoro kama navaa, si ununue chako uvae. Kigodoro gani kinanesa kitakuwa cha silicone box baby. That's expensive kigodoro though. Very expensive kigodoro. Kama ni rahisi yani kuvaa godoro. Na wewe vala kwako comfy.
Hongera kwa exclusive premiere Trace.
Yes, yeah, niko. That's a very big thing, eh? Yeah, ndo naendelea ku prove wrong kwa sababu naonekana kama msanii ambaye haendi mbele, msanii ambaye hana maajabu. Sasa maajabu yangu mmeona, kwanza ngoma imepimiwa Trace, pumbavu.
Sio swala dogo.
Punguza jazba, punguza jazba.
Nachezea mimi. Na Mbosso niache.
Unamsikia mtu anakuita jina lako la kwenu Gift?
Gift, punguza jazz.
Punguza jazba.
Kwanza naongea, yani mimi na mpenzi wangu Lava Lava tumefanya vitu ambavyo
Naam.
utofauti wetu ni mkubwa sana kwa sababu ni ngumu sana watu wakishakuaga na mahaba mahaba au mapenzi afu akatoaga nyimbo ikaenda. Sisi nyimbo yetu imeenda na mahaba yetu yako pembeni, lakini nyimbo yetu imeenda.
All in all.
All in all.